Imetoka taarifa kutoka FIFA, wamepata kesi nyingine ya madai kutoka kwenye timu ambayo alikuwa anachezea Augustine Okrah huko nchini Ghana. Wanadai kama milioni 200 ndio ilipe ile timu ndani ya siku zisizozidi 45. Kesi nyingine kwa Yanga hii. Yanga Watanzania wanajua na shida au shida iko wapi?
Unajua mimi nakwambia kitu kimoja. Simba na Yanga ni timu kubwa sana. Unajua na uwezi ukaongoza taasisi kama Yanga watu watano ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani hakiwezekani. Hamwezi kila majukumu mkaweza kuyamudu. Ni ngumu sana. Sana tena sana. Simba ina bodi, ina wazee, ina wanini, ina wajumbe na kina vitu vingi. Kwa hiyo injinia pale anakuwa na mambo mengi sana yanamzidi. Uwezekani ukamchukua mchezaji afu kumbe kwenye makubaliano yenu yanakuwa hayako sahihi. Yaani zile ambazo wanataka wewe ufanikishe. Yaani hizi timu ina vitu kimoja. Viongozi wetu tuseme, yani waache mambo ya ujanja ujanja. Kama unakaa na mchezaji mezani na timu yake ambayo unaenda kwenda kuongea naye, ongea naye vizuri, meza naye. Hii ya mambo kila siku FIFA wanabandika pale Yanga anadaiwa sio hivi na hivi na hivi, mchezaji fulani anadai hivi na hivi na hivi, ni mambo ya aibu kutokana na klabu kama za Yanga na Simba. Kwa hiyo engineer, haya mambo mengi kwa mambo mengi sana yanakuwa kwake yanamtokea. Sio hili tu. Tuliona kwa baadhi nyumba vivi ama kama watu wanadaidai.
Kambole imetokea, Bigirimana imetokea.
Kwa hiyo lazima ujifunze mnakosea wapi kwa taasisi kama ya Young Africans. Ni mambo ya aibu, alafu mnapewa muda mchache ila fanya irudi. Kwa hiyo hivi vitu vinakwenda vinafanya hadhi ya mpira na hadhi hata ya mwenyewe ya uongozi inashuka na inapotea. Hawa wachezaji wanaodai, unajua mimi siamini mchezaji mpaka anakudai wewe, yani kwenye simu, kwenye mazungumzo yenu mmeshindwa kuelewana. Ina maana labda alikuwa anapiga simu, wanaongea naye labda viongozi, labda yeye hawapokei au hajibu chochote. Kwa mtu anaona haki yangu itaenda wapi, kupatikana wapi? Haki yangu nikienda sehemu fulani, haki yangu nitafanya nini, nitaipata. Yaani tusifikie huko, ni mambo ya aibu, ni mambo ambayo katika mpira wetu unashusha, na inaonekana wewe kiongozi uko pale kwa ajili ya ubaifu, kwa ajili ya uongo, yani unafanya huko timu inashinda, kumbe kuna mengine huko unafanya mengine ya gizani watu hawayaoni, baadaye yanakuja nafanya yanaonekana wazi. Kwa hiyo mimi nakwambia tu kwa shauri, hivi vitu katika soka letu la Tanzania vijengi vinakuwa vinabomoa, tuviache. Kama unaingia na makubaliano na mchezaji kiasi kadhaa na klabu yake, kubaliana na maliza na mzigo wao ili mapema kitu kiishe. Lakini mchezaji anakuja pale miezi mitatu minne mitano, kwani yule alikaa muda gani? Si muda mchache alikaa tu pale.
Sinoka kacheza nusu tu. Cheza muda mfupi tu, mwaka mmoja hujaisha.
Alikaa muda mchache, ashangaa tu muda mchache umefika pale. Sasa ndio vuma imetoka kama hiyo. Kwa hiyo ni vitu vya kujifunza, ni vitu vya kubadilika ili mambo hayo mbeleni yasitokee. Kama klabu kama ya Young Africans ni klabu zetu kubwa ambazo sasa hivi mpira wa Tanzania umekuwa na kila Afrika mzima wanafahamu. Kwa hiyo viongozi lazima wa change katika makubaliano katika yeye na mchezaji.
Tunaambiwa Simba na Yanga ni watani wa jadi na ndivyo inavyoonekana. Nyinyi ni mnataniana, mnazodoana, mkifungana, nyinyi mkipata matatizo huyu mnachekana, lakini baadaye mnakaa sawa. Unafikiri uongozi wa Yanga wana nafasi ya kujifunza kitu kwenye uongozi wa Simba, hasa kwenye kudili na namna ya mikataba ya wachezaji wa kigeni na wachezaji wa ndani, namna ambavyo Simba mmekuwa mpati kesi nyingi? Unafikiri Yanga wana nafasi ya kwenda kuzungumza na mzee Mangungu akina Try?
Unajua lazima waelewe, alianza kaanza. Yaani katika maisha alianza kaanza. Yaani Simba ni brand imetengenezwa kwa muda mrefu sana. Hata wachezaji ambao unaona Simba wanakuja wa kigeni, wachezea Simba wanaondoka pale kwa heri. Hamna ugomvi, hamna mtu anayedai, labda itokee tu mistake inatokea hapa na pale. Kwa hiyo viongozi wa Yanga lazima wakubaliane. Hizi timu mbili ni timu ambazo kila mmoja ana ushabiki zake. Ni timu ambazo tukikaa tunataniana, tukikutanaga na wenzetu kina wengi tu wakina Frank nani, yani kwa ujumla timu ambazo za utani. Kwa hiyo uongozi wa Yanga lazima wajifunze kupitia uongozi wa Simba. Lazima wakae chini. Hakuna adui kwenye Simba na Yanga. Hata siku moja. Anachukua ubingwa siku hii mwenzake anamsanifu, lakini lazima kae na viongozi wa Simba, wakina Mangungu, wakina Try Again, bodi ya Simba, lazima wajue wenzao wanafanya nini. Kwa nini migogoro ya wachezaji kwao sio sana. Ipo lakini sio ile sana, au mtu anadai hela nyingi huko juu, haitokei sana. Lakini lazima, lakini Yanga wana kitu kimoja sasa hivi. Hata mzee Magoma unajua mnamdharau, lakini anaongea mambo mengi yule mzee. Mimi na mwelewaga sana yule mzee yule.
Kwa sasa hivi hamwezi mkamuelewa, lakini baadaye ndo mtamuelewa. Lakini lazima waelewe yanapotokea matatizo kama haya, wakae chini, wayasovu, waweke sawa ili vitu viende vizuri. Na kama wanashindwa, mimi na imani Trageni, engineer, ni washikaji, marafiki wanakutana simu zao, hata simu zao pia wanazo na pia pigana, lazima waelewe. Wao zetu inakuwaje kwenye mikataba na wachezaji wa kigeni inakuwaje, mnafanyaje? Wanaelekezana ili mambo yaende mbele yasiye kama hivi. Lakini mimi nakwambia mimi bila kujifunza itakuwa siku migogoro hii haiishi.
Sawa, wale tajiri sana. Tajiri kaeka hela kwenye vilabu vingi, mbona hela ndogo tu mpaka FIFA anamsumbua, yani anashindwa kutoa na anakuambia au hajaambiwa bwana kama tunadaiwa baba, tunadaiwa huku.
Amna, unajua mpaka FIFA wanatoa ile deni lile, ina maana swala la jana, swala juzi. FIFA wanaoga hawakurupagi na mambo hata siku moja, hata siku moja hawezi kukurupuka. Ina maana hao wanafahamu, wanajua. Hata hii kesi ya Yanga na Magoma ulijua. Si imekuja kuja kufunguka tu ghafla tu, mara waachie timu wauni watoke, mzee anataka timu yake ghafla, lakini kumbe ya mambo yalikuwa ya muda mrefu, ya long time wenyewe, kwa hiyo wakashindwa kuelewana mpaka mambo imefika vile. Hii swala la kusema labda viongozi wa Yanga wajui nini ambacho kule kinachoendelea, wanajua. Ila labda mtu anaona bwana nitalipa tu, labda mwingine anaona kama anapuuzia, labda mwingine mchezaji anaweza akampigia simu bwana engineer au uongozi tunafanyaje kwa Kiswahili liishe, mwingine anakuwa anadharau. Ushaelewa? Kuna kauli moja aliongea mzee wangu Magoma, anasema hivi, kuna muda alikuwa anampigia sana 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 engineer, tukae basi meza moja tuongee mambo yafanye nini? Niko South, niko si wapi, niko si wapi, ajue mtu yeye dharau. Mwisho wa siku na mambo yanakuwa hadharani, public sasa wanajua. Hivi vitu kama hivi lazima mimi na imani uongozi walikuwa walifahamu na wanalelewa kuna shida gani, labda wenyewe walizembea mpaka FIFA wakaamua kuweka wazi zaidi.
Bwana, mimi nishukuru kwa time tuliotumia hapa. Tumezungumza Simba yako, lakini pia umetoa na sana rai kwenye upande wa watani zako wa jadi kwamba kwenye hili la maokoto walizingatie na kuna vitu vingi wanaweza kwenda kujifunza kwa Simba. Angalau Simba wanaachana na wachezaji wa kimataifa wakiwa hawana migogoro mingi na mikubwa. Ingawa na wao hapa katikati kidogo wameguswaguswa mara kwa Awesu, mara kwa Kagoma, mara sijui kwa Valentino Mashaka na mambo kama hayo. Kuna lingine nimeliacha hapa.
Mimi lingine lipo, lingine mimi nakwambia tu wapenzi wa Simba na wanachama wa Simba tushikamane, tuwe na umoja na klabu yetu na vivyo tuwape moyo wachezaji wapambane uwanjani ili malengo yetu msimu huu yatimie. Mimi na imani inshallah Mwenyezi Mungu yupo, nia tunayo na haiwezekani Yanga akachukua ndoo mara nne mbele ya Simba.
Bwana, huyo ni Roja ama Rajabu wa Simba, shabiki mkereketo wa klabu ya Simba, na hapa yupo kwenye ofisi za tawi la Simba Unstoppable hapa maeneo ya Karume, Dar es Salaam. Hadi wakati mwingine,